Kamilika, kumekuwa na minong'ono, kumekuwa na semi kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikielezwa. Tutakuwa tunakuonyesha baadhi ya semi ambazo zimesemwa kule Ethiopia, manake baada ya kushindwa Kenya walifanya dhifa ya jioni ambapo walizungumza viongozi kadha wa kadha, rais mwenyewe pia akitoa kauli zake akielezea kwamba yeye anahisi kwamba Afrika ndio imepoteza kwa sababu wangempa nafasi Raila Odinga kuchukua hatamu za uongozi wa AUC, basi wangekuwa na kiongozi shupavu, kiongozi anayeelewa Afrika inakotaka kuelekea, akihisi kwamba Afrika ndio imepoteza. Naye Raila Odinga akizungumza katika dhifa hiyo hiyo alisema kwamba rais hastahiki kulaumiwa kwa sababu alijitolea kwa mali na hali kuhakikisha kwamba anatoa ushindi wa AUC. Hali na mali hazikusaidia kwa sababu baadhi ya mataifa yalionelea kumwekea kura zake Mahmoud Yusuf ambaye ni aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni kule katika taifa la Djibouti. Lakini hii Djibouti ambayo ni taifa dogo sana lililo na mabalozi machache sana hapa barani Afrika iliwezaje kuibuka na ushindi huu? Ni kipi kigezo walichokitumia kuhakikisha kwamba wanapata wenyekiti wa AUC? Tunazo baadhi ya video, nataka tutazame kadha wa kadha tuweze kuona ni yapi ambayo yalizungumzwa, uweze kusikia, alafu tuweze kutathmini. Hebu tusikize.
For Africa, that they missed an opportunity to be served by the finest. Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward. He was available. Whenever I booked an appointment, he was there. Whenever he had to travel, he was there. Whenever it was early morning or late evening, he was present. And he was there all the way.
Haya, huyu ni Rais William Ruto. Nataka tuanzie hapo kwanza kabla ya kuja kwa baba mwenyewe kuja kujieleza. Ninaye Stella Agara ambaye ni mtaalamu wa uongozi, vile vile ninaye mheshimiwa Daktari Daniel Kanchory, mwanasheria na mchanganuzi wa masuala ya siasa hapa studioni, ili kuweza kuyafahamu hayo kwa kina. Tuanzie hapo hapo Kanchory, kwa rais. Kauli ya rais wewe unaichukuliaje akisema kwamba Afrika ndiyo imepoteza kwa sababu haikuchagua kiongozi ambaye ni shupavu na mwenye uwezo wa kuelekeza AUC 2063 kwenye malengo yake?
Asante Sule na wasalimu watazamaji wote wa KTN na wa Kenya, na tunajua kwamba tulikuwa na kura moja tu, na ile kura moja tulikuwa nayo ni ya Rais Ruto, na unaona kwamba anasema amekuwa disappointed. Asubuhi ya leo tumeona Foreign Affairs Ministry ya Djibouti imetoa taarifa kusikitika na matamshi ya President Ruto akisema kwamba walikataa kuletewa zile wanaita local politics huko kwa AU, kumaanisha kwamba hii ilikuwa ni zaidi tu ya Raila na Ruto. Tumepoteza kama nchi na ile tunaweza mwambia baba ni east or west, home is best. Arudi nyumbani, tunamhitaji hapa nyumbani kuliko pale, lakini mambo mingi ilichangia mwanguko huu. Naona kwamba alipotoka hapa kwenda huko, hatujui kama ni Raila mwenyewe aliamua kusimama ama alikuwa ile inaitwa project ya Rais Ruto. Na unajua pia kama Wakenya hatukuona ile inaitwa public participation ya kuhakikisha kwamba Raila ameenda pale. Kwa hivyo hii ilikuwa ni siasa, na AU ni mara ya pili sasa tukipoteza kama nchi. Ni wakati wa kwenda ile inaitwa drawing board ili tujue ni masuala gani ambayo hatutilii maanani. Sasa ni rais wa pili baada ya Uhuru Kenyatta kupoteza hasma ya wana Kenya kuwakilishwa pale AU. Kwa hivyo ni jambo ambalo linasikitisha lakini unajua kwa siasa ni mambo inakuanga mawili, kupata na kukosa. Kwa hivyo tusiweke kwa roho sana, tuweke kwa mapafu na tusonge mbele.
Tutasonga mbele manake maswali bado ni mengi, tutazidi kuyaangalia na kuyatathmini kwa kina tu. Stella, umemsikia Rais William Ruto akizungumza akisema kwamba Afrika ndio ilipoteza nafasi nzuri, na pia umesikia Djibouti ikikashifu baadhi ya kauli hizo. Unadhani Raila alikuwa ametosha kwa nafasi hii? Tuanzie hapo kabla ya kujibu hili swali la Rais Ruto.
Nadhani kwanza nashukuru kwa kunialika leo, na nadhani ningependa kusema kwanza ya kwamba Raila alikuwa ametosha kabisa kwenye ile position ya AUC chairman.
Karibu sana.
Sababu yake ya kutosha ni kwa sababu hiyo commission huwa inafanya kazi nyingi sana za kufanya decisions za AUC na pia kupanga kazi ya AU yenyewe. Na baba amefanya kazi na AU kwa muda mrefu sana, amekuwa na ushawishi sana katika AU, kwa hivyo alikuwa ametosha. Jambo la pili ni kwamba hata kabla ya kuingia AU kabisa kabisa, alikuwa anasaidia katika projects nyingi sana, including projects za kuzungumzia mambo ya ujenzi wa barabara ambazo zingeweza kufadhili ama kusaidia katika implementation ya Africa Continental Free Trade Agreement ambayo inafaa iongeze biashara na usafirishaji wa goods na services pia, hasa kwa vijana, ambayo ni kitu ambayo ni muhimu sana katika hii continent.
Uhuru wa kufanya kazi.
Jambo lingine ni kwamba hiyo kiti ya AUC huwa inatakikana kwa mtu ambaye ako na ushawishi na marais. Kosa letu mara ya kwanza pengine ilikuwa ni mbio ambayo tulikuja nayo katika kampeni ya Ambassador Amina, na pia kwamba pengine hawakuwa wameweza kumwelewa vizuri na kuwa na imani na vile ambavyo angeweza kufanya kazi na marais. Lakini baba ni mtu ambaye amekuwa katika circles za marais kwa muda mrefu sana, na wanamwelewa, wengi wao wanamsikiza. Kuna wengi wao ambao amejihusisha katika peace conversations zao hasa kutoka West Africa. Kwa hivyo alikuwa anatosha. Kosa alilofanya baba kwanza, tukitoka hapa nyumbani, ni kujihusisha na rais wetu katika kampeni yake. Kama wangeweza kumtuma mtu mwingine ili aweze kumfanyia kampeni, mtu ambaye hana uzito wa serikali, ingekuwa ni tofauti kwake. Sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna zile decisions ambazo zimefanywa na serikali yetu wakati huu ambao walikuwa wanafanya kampeni, ambazo zimeweza kumweka katika disadvantage sana. Ukiangalia kwa mfano vile ambavyo anaitwaje huyu opposition leader wa Uganda alivyoweza kukamatwa huku Kenya, Kizza Besigye alivyokamatwa huku Kenya akarudishwa kwao.
Kizza Besigye.
Viongozi wa Afrika wengi wao ni wahalifu. Wengi wao ni wahalifu. Kwa hivyo wangependa kujua nchi ambayo itakuwa inawawakilisha kule AUC haitakuwa ni nchi ambayo inaweza kuwa sacrifice wakati wowote. Yule mtu ambaye atakuwa na kiti kwa ile kiti, wale watu ambao wana ushawishi kwake ama wana influence, wasikuwe ni watu ambao wanaweza kuwapatiana kwa mfano kwa ICC ama kwa nani enemies wao kule nje. Jambo lingine ni jambo la DRC kwa mfano. Kuna nchi nyingi ambazo ilibidi wazungumze na serikali ya France kabla ya kuingilia jambo la DRC. Na sababu hiyo ni kwa sababu ya ukoloni mamboleo. Lakini si kila nchi ambayo ilizungumza na serikali ya France hata kuomba permission ya kuingia kule kufanya nani.
Stella, kabla tufike huku kwa DRC, manake hili najua hichi pia ni kiazi moto sana. Hili ni swala tutalizungumza kwa kivyake. Kauli ya rais kwamba Afrika imepoteza Raila Odinga, kwa sababu rais anasema kwamba Raila Odinga alikuwa alete nguvu fulani pale. Unaungana nayo ile kauli ya rais na kwa nini? Na kama huungani nayo, huungani kwa kivipi?
Ninaungana na kauli yake kabisa. Kabisa, naungana na kauli yake. Afrika imepoteza sana.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye ni Pan-African, ni mtu ambaye alikuwa na maono kuhusu ujenzi wa barabara na transport na access katika bara la Afrika. Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa mambo ya Pan-Africanism na mambo ambayo yamekuwa akikumba Afrika kwa muda mrefu. Anaelewa historia na pia alikuwa na uwezo wa kuconnect na mambo vile ambavyo yanafanyika sasa hivi. Kwa hivyo Afrika imepoteza.
Kwa hivyo Raila ni Ruto ama ni Raila amepoteza?
Tukirudi nyumbani, kusema ukweli, ni Ruto ndiye amepoteza.
Kwa nini, kivipi?
Ni Ruto ndiye amepoteza kwa sababu uchaguzi ulikuwa unafanyika katika AUC, hasa ya chairman, inafanywa na marais wenzake. Kwa hivyo asipompigia kura candidate wako inamaanisha ni a vote of no confidence kwa upande wako. Jambo la pili ni kwamba Inasema ya kwamba kuna imani ambayo hawana na serikali ya Kenya. Kwa sababu serikali ya Kenya ndio imemsecond baba kwenda kwenye ile kampeni. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili. Ya tatu pengine haina chochote kumhusu yeye, ni kwa sababu kuna wale ama kuna zile powers ambazo zina control AU ambazo sio za bara la Afrika. Hao ndio wenye hela ambazo zinatumika pale kwenye AU, na pia wana influence, na wakati mwingine huwa hawataki kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye nguvu ama kiongozi ambaye anajielewa. Ndio maana umeona Ambassador Amina alikuwa na shida kupata hiyo kiti, kwa sababu yule ni mtu ambaye ako na akili yake, angekuwa na mawazo yake na angeweza kuongoza kwa njia yake. Baba pia ni mtu ambaye sio mtu wa kusukumwa sukumwa. Kwa hivyo angekuwa pale, angekuwa mtu wa kusukumwa ovyo ovyo, na wale wanataka mtu ambaye anaweza kumcontrol. Candidate huyu wa pili, huyu ambaye ameweza kupata hii kiti anakaa ni kama ni rahisi kumsukuma kidogo, ndio maana pengine waliamua kumchukua.
Kanchory, swali lile lilo hilo nilomuuliza Stella, ni Ruto ama ni baba amepoteza katika kinyang'anyiro hiki?
Kenya imepoteza, Ruto amepoteza kwa sababu umesikia kwamba alimchukua Raila Odinga kama candidate wake. Na tulikuwa tunajua kwamba Raila alikuwa candidate wa East African Community. Kwa hivyo kisiasa Rais Ruto amepoteza, ingawaje kiti hii ya AUC ni ya kisiasa na pia kidiplomasia, kwa sababu na nafikiri sisi tuliweka siasa sana tukasahau kwamba hii kiti pia ni ile inataka diplomasi. Umeona wabunge wetu zaidi ya 100 na magavana kadhaa walienda pale AU. Nimeona Moses Kuria leo akisema hawa walienda kuimba bado mapambano, wakachanganya wale mabalozi wakifikiria kwamba Wakenya wanapanga maandamano huko. Kwa hivyo kisiasa, na mimi naona kama huyu balozi wa Djibouti ako na ile inaitwa nini, uzoefu wa kazi wa kidiplomasia, kwa sababu jambo hili la kuwa AUC sana sana ni ya kidiplomasia. Kwa hivyo amekuwa ile inaitwa insider ndani ya AUC. Yeye amekuwa insider kwa sababu akiwa kama balozi na anakaa na mabalozi wengine pale, ameweza kuwa na hiyo ushawishi. Raila Odinga alipokuwa msimamizi wa AUC wa mambo ya mabarabara infrastructure, hatukuona uzito sana ya hiyo kiti chake, ili hali tulikuwa tunasikia kwamba yeye ni mwenyekiti, labda kufanya kazi kwake pale kama pia labda ilichangia ile uhusiano wake na hawa mabalozi. Rais Ruto unaona kabla ya hii alikuwa amejitangaza kama spokesperson wa Kiafrika. Ndiposa majenzi wakamfanyia ile kitu. Na hii wakati ambaye hii uchaguzi ukiendelea, ulikuwa unaona Wakenya wengi wanatuma barua kwa nchi mbalimbali kuweza kusema kwamba hawamuungi Raila mkono. Kwa hivyo ni ile inaitwa wake up call kwamba serikali na rais watakapofanya jambo lazima wasikie ground ya Wakenya inasema nini. Si wakati wa kupuuza mambo kama haya,
Hili ni swala kweli lililohitaji kusikiza ardhi inasema nini ama kusikiza Wakenya wanasema nini, kwa sababu
kwa sababu wanasemanga pahali unatoka kwa siasa, your home ground vile inasema. Na Kenya hiyo wakati unajua kulikuwa na tumbo joto ya mambo ya abduction, ya mambo ya unasikia kama kulikuwa na foreigners ambayo walikuwa wametolewa hapa wakapelekwa wakakuwa repatriated. Vile ground inasema nyumbani na ndio vile utapokelewa huko nje. Kwa hivyo kile rais alipoteza, alikosa kustahimili ile joto ya kisiasa ambayo ilikuwa hapa nchini, ambayo ilikuwa inaenezwa na maruninga ya kimataifa na hapa nyumbani. Na ukiwa na candidate ambaye anatoka nyumba ambayo inachomeka, wanashindwa huyu ni wa kusaidiwa ama huyu ni wa kuja kusaidia.
Stella, umelizungumzia kwa kiduchu mara ya kwanza, nataka ulifafanue tena vizuri. Unadhani hali ya siasa ya taifa ya Kenya pia ilichangia baadhi ya wale ambao walikuwa wanapiga kura marais waamue hapana, wacha tupee Yusuf badala ya Raila kwa sababu Kenya yenyewe tayari ina matatizo yake?
Sidhani hali ya siasa ya Kenya Imeweza kuchangia vile ambavyo walichagua, na sababu yangu ya kusema hivyo ni kwa sababu ile sehemu ambayo tunaita ground kwenye elections za AUC sio voter yule wa chini wa nchi. Ndio maana wanafanya kampeni zao kati ya marais, wanazungumziana na marais. Ikifika chini sana inafika kwa cabinet secretaries, yule minister ambayo pengine ana handle foreign affairs ndiye anaweza kuwa anajihusisha katika hiyo kampeni. Ndiyo mambo ambayo yanatendeka katika serikali lazima itachangia. Kwa mfano, wataangalia waone zile decisions ambazo zimefanyika, na ndio maana nilikuwa naanza kutajia alivyokamatwa nani Kizza Besigye huku kwetu.
Kizza Besigye ndio.
Nimekutajia jambo la DRC, na unajua jambo la DRC pengine watu wengi hawawezi kuona ni kivipi iliingilia, lakini unapotaja serikali ya France, nchi ambayo ilikuwa ni kati ya wakoloni ambao wameweza kugandamiza Afrika kwa muda mrefu, haikuwa ni lazima awataje kwenye ile speech aliyofanya mara ya kwanza rais alipoongea kuhusu vita ya DRC. Kuna viongozi wengi ambao imebidi wapigie United States of America na wapigie France kabla ya kujihusisha na mambo ya DRC. Hawakutaja kwenye speech zao ya kwamba nimeongea na Rais Macron na tukazungumza hivi. Hiyo inakueleza kwamba aidha rais hawasikilizi wale watu ambao wanamadvise, ama pengine polisi yao haieleweki, kwa sababu kama alikuwa spokesperson wa Afrika, yeye anafaa kuwa ni Pan African ambaye anaelewa, hangefaa kutaja hilo jambo hata kama amezungumza nao. Kwa hivyo kuna hiyo, alafu kuna pia vile ambavyo tunajihusisha na marafiki zetu katika region. Kuna wengi ambao hawapendi sijui niiteje kwa sasa, sijui kama ni kerere ama ni ile bidii ya Wakenya eh?
Kiherehere ya Kenya.
Na sisi hatuna shida na bidii yetu, na kuna wale watu ambao wanatolewa. Kwa mfano Waganda wanaelewa sana hii bidii yetu na kelele yetu. Wa Nigeria hawana shida na bidii yetu na kelele yetu, kwa sababu sote tuko na kelele. Lakini ikifika kwa mambo ya diplomasia kama alivyosema Dr. Kanchory, inabidi mnapiga kelele upande mwingine, lakini mkiingia kule mnakuwa wastaarabu.
Sisi taifa la Kenya, Stella, tuna mabalozi 34 Afrika. Djibouti ina mabalozi 7, 7 embassies na consulates 3. Hivi mabalozi tunaowatuma katika mataifa haya hawasukumi diplomasia yetu vile inavyostahiki, ama pia hawakufanya ile kampeni tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba Raila anaeleweka? Ama mabalozi tumekuwa tukiwachagua tu, Stella, mimi nakufahamu, tumefanya kipindi na wewe, Kanchory ni rafiki yangu, basi wewe nenda Ghana. Kwa hivyo akifika kule hafanyi ile kazi inavyofaa.
Hata ukisukuma ajenda ya nchi yenyu kama balozi na nchi yenyu iendelee kufanya makosa nyumbani, hauwezi kuwashawishi watu ya kwamba mtafanya kitu tofauti kama wanaona tayari yale mambo ambayo yanatendeka nyumbani. Shida ambayo mabalozi wanapata sasa hivi pengine sio kwamba hawauzi sera zetu, sio kwamba hawawezi kupendekeza nchi yetu kwa mambo kwa mfano ya chairman wa AUC, ni kwamba hatujawapatia material ya kuuza. Kwa mfano nikikupatia candidate ambaye ni mwizi na nakwambia lazima uuze huyu mwizi, utamuuza? Eh? Utamuuza ama nikupatie candidate ni wetu ndio, lakini kuna watu ambao hawatanunua mwizi hata umuuze kwenye soko gani.
Ndiye wetu huyo mwizi.
Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba unapompa balozi kazi ya kumuuza mtu ama kuuza project ama kuuza policy fulani, pia mnahakikisha kwamba backup ya nyumbani, yale mambo ambayo mnafanya nyumbani, zile decisions ambazo mnafanya kisiasa ziweze kumsaidia ili hata akiweza kusukuma mambo yenu inaeleweka. Mkiweza, kwa mfano kama kwa sasa Kenya ikianza kukuwa na mambo ya terrorism sana, na tunajaribu kuwaambia Wamarekani wakuje Kenya, watakuja kweli? Watakuwa na uoga wa kuja. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba kile ambacho tunawaambia waende wakauze ni kizuri na wanaweza kukiuza huko, kwa sababu wanasema chema cha jiuza na kibaya chajitembeza.
Tujitembeza.
Kwa hivyo ikibidi balozi azidi kupita kiasi chake kuuza nchi, ama anajilazimisha kuuza vitu ambavyo haviuziki, unampa kazi ngumu sana balozi ya kuweza kuuza. Lakini pia tusisahau ya kwamba kuna mambo mengine, Suleiman, ambayo pengine yameingilia kati. Kuna jambo la lugha kati ya Wafaransa na Anglophone na Francophone katika continent ya Afrika, na inaleta tatizo kubwa sana kwa sababu wako wengi, kwanza wanapiga kura pamoja, hawana interest ambazo zinawa separate.
Ndio, Anglophone, Francophone na Arab speaking.
Kwa hivyo mara nyingi ukiangalia zile nchi ambazo ziko katika Anglophone huwa wako na tena mambo mengine ambayo yanaweza kuwa separate, kwa mfano kama region etc. Wale Francophones wanajikuta wote sehemu moja. Kitu ambacho kimeweza kumsaidia sana candidate wa Djibouti ni kwamba Anazungumza Kifaransa. Nchi ya Djibouti, French ni moja ya lugha zao.
French speaking, zinazungumza Kifaransa.
It's a French speaking country. Alafu jambo la pili ni kwamba ni Muislamu. Nchi za Waislamu zote ama zile ambazo ziko na ushawishi wa Kiislamu ama za Waarabu na zile ambazo zina Waislamu wengi wali make decision mapema sana kwamba watampigia kura yeyote ambaye anatoka upande wao.
Nchi za Waarabu.
So hii si kitu ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza sasa. Kumekuwa na, tukiongea juu ya tyranny of numbers, kumekuwa na tyranny of numbers kwa mfano upande wa Faransa, ya pili upande wa Muslims. Ukiangalia katika historia ya AUC imekuwa mara nyingi sana ikiwa inaongozwa na upande ule.
Waislamu.
Kwa hivyo hizo zote zinakuja pamoja ku contribute kwa vile ambavyo matokeo yamekuwa.
Kanchori, mabalozi yetu mengi tu tumeyajaza kila sehemu, lakini yanaonekana ni kama hayajatusaidia katika kuhakikisha tumepata ile idadi. Manake siri niliiona ni hapa, hakikisha tu ukifika awamu ya sita bado wewe ndio unaongoza. Manake ukienda ya saba wewe una uhakika kwamba wengine watakujazia tu kibaba. Lakini tuliongoza awamu ya kwanza na ya pili, ya tatu mpaka ya sita tulipigwa kivumbi.
Unajua siasa, Sule, ni hekima ile inaitwa reading the mood of the room. Unafika pale unaangalia mood iko namna gani. Kabla tuende katika uchaguzi, tuliona kwamba nchi za SADC ziliandika barua kushawishi wanachama wao waweze kuunga mkono mgombea fulani Richard.
Richard
Na tuliona huyu PS wetu wa Foreign Affairs Bwana Sing'oei akitoka na kupuuza hiyo barua akisema ni propaganda.
Sing'oei.
Unajua kidiplomasia hiyo ni blanda kubwa sana, kwa sababu tayari tuliposikia kwamba kuna barua imeandikwa, mwananchi tu wa kawaida alianza kuwa na tumbo joto, lakini tuliona kwamba huyu PS wetu alitoka na akasema hakuna kitu kama hiyo, na ili hali umeona kwamba hatimaye ile barua ilienda kushawishi upigaji kura pale.
Ndio.
Kwa hivyo vile nafikiri ni wakati sasa wa kujiita mkutano kama serikali na wizara ya nchi za kigeni na mabalozi wetu, tuone ni wapi ile inaitwa tumeanza kupata leakage wapi. Siku hizi hatuna career diplomats. Mtu akishindwa siasa anachaguliwa tu, anatupwa, ni kama dumping. Siku hizi mambo ya mabalozi wetu ni ile dumping site tu.
Ubalozi umekuwa tu ni
Huyu mtu unaona wale watu walikuwa wanavutwa kazi kama mawaziri wanatupwa, wanaenda kuwa madiploma. So hakuna ile hadhi tena ambaye tumeweza kupatia mabalozi wetu, na wakienda pale ni kama aidha umefukuzwa nyumbani ama umewekwa pale kutolewa baridi ile umepata kwa siasa. Kwa hivyo hiyo ndio inatatiza utendakazi wa mabalozi. Na ukiona kwamba rais mwenyewe ndio anaenda kupiga siasa, ili hali tuko na mabalozi ambaye kazi yao ni hiyo, wanalipwa kodi na pesa ya wananchi kufanya hiyo, ni kumaanisha kwamba iko gap pahali, iko gap. Either hawaelewi kazi yao ama hawapei kufanya kazi yao na wanalipwa pesa. So ni wakati wa kuanza kuchunguza kuona kwamba kweli hawa mabalozi tuko nao wanafaa, wanaelewa kazi yao, policy yetu ya foreign affairs iko sawa kweli, ndio kesho mpinzani wangu wa kiti ya Senate ya Kajiado akishindwa asikimbizwe kupelekwa huko kwa balozi. Ama wewe Swale, una mambo ya utangazaji hapa, hauelewi mambo ya kidiplomasia. Hii ndio inaleta shida. Na huyu jamaa wa Djibouti umesikia ni foreign affairs wa Djibouti wa miaka 10.
kwa miaka 10.
Kwa hivyo huyu sio mtu wa kusema kwamba ni mtu haelewi kazi. Huyu ni mtu ambaye amepewa ile kazi ambaye ni kama ame graduate, ametoka CBC ameenda sasa grade 9, amepandishwa cheo. Kwa hivyo amegrow kama diplomat, ako sawa kabisa.
Asante sana. Huyo ni Daktari Daniel Kanchori ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile mwanasheria, na vile vile ninaye Stella Agara ambaye ni mchanganuzi wa uongozi, mtaalamu wa uongozi. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia, je, kipi sasa cha kufanyika? Manake viongozi wa Kenya Kwanza wameanza kusema turudi kwa NADCO sasa. Je, tunayo pesa ya kutekeleza NADCO?